Ashura Jumanne ni mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi Mtigani, eneo la TANESCO. Ni mama watoto watatu ambaye amekuwa akisumbuliwa na uvimbe kwa kipindi cha miaka 2 sasa. Ashura anajitokeza kwa Watanzania kuomba msaada wa hali na mali ili kufanikisha matibabu yake, kwani mpaka sasa amekosa tumaini jingine kutokana na afya yake kuzidi kuwa mbaya. Pia ni kuombe radhi kwa video hii ambayo itakutisha kutokana na hali yake ya kiafya. Mimi ni Marcel Lazaro. Tumsikilize Ashura Jumanne hapa akieleza hali yake kimaisha na afya yake kwa ujumla mpaka kujitokeza kuomba msaada kwa Watanzania na viongozi mbalimbali wa serikali.
Mimi naitwa Ashura Jumanne, naishi Dar es Salaam, Mbezi Msigani, eneo la TANESCO. Nina miaka 42, nina watoto watatu na niko nao. Changamoto ambayo nilionayo ni ya kupata uvimbe kwenye ziwa ambayo niliipata toka mwaka 2022. Nikawa nimekaa nao miaka 2, mwaka huu ni watatu, kwa umejitokeza juu kwa umepasuka. Kwa hiyo changamoto ni matibabu.
Ulishawahi kwenda hospitali kupata vipimo, labda ukaambiwa changamoto yako ni nini?
Mwaka 2022 nilikwenda hospitali kupima, nilipimwa na ultrasound, wakaona uvimbe ulikuwa bado hujakuwa mkubwa sana. Wakaniambia kwamba natakiwa niende nikatolewe nyama ili ikaweze kupimwa ijulikane tatizo ni nini. Kwa nikawa na changamoto, mume wangu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na tatizo la tezi dume na mpaka sasa bado. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa namna kupata pesa ya kwenda kupata matibabu hayo. Kwa hiyo nikawa nimeendelea kukaa nao hivyo hivyo tu mpaka sasa.
Kwa kipindi chote hicho umekuwa ukiishi kwa namna gani, ama ukitegemea kitega uchumi gani ili kuendesha maisha yako, ili hali una watoto watatu, una mume wako pia ni mgonjwa?
Kwa kipindi hicho kabla uvimbe haujapasuka nilikuwa ninajifanyia biashara ya kupika vitumbua mida ya jioni, naenda Mbezi kupika vitumbua, narudi mida ya saa 6 saa 7. Kwa hiyo nikawa najipatia kipato cha kuishi na watoto kwa muundo huo. Baada ya uvimbe kupasuka nikawa nimeshindwa kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo nikawa nimebaki tu nipo ndani nafanya tu kuomba kwa baadhi ya ndugu, na mpaka sasa wamefikia hatua ambayo unaweza ukampigia simu asipokee, na wengine wakakuzimia kabisa ya simu. Kwa hiyo ninafanya tu kuishi kwa kuomba omba.
Kwa mtu ambaye anahitaji kukusaidia ama ameguswa, matibabu yake fedha kiasi gani ilikuwa inahitajika ili kufanyiwa matibabu hayo ambayo uliambiwa kwamba ufanyiwe vipimo na huo uvimbe uweze kutolewa?
Matibabu niliambiwa ni milioni 6 kuanzia vipimo mpaka na kutolewa huu uvimbe.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati unaambiwa hizo gharama, na unahisi mpaka sasa hivi gharama itakuwa ile ile?
Sijajua kwa sasa hivi kama itakuwa ni ile ile au itakuwa imeongezeka, sijajua kwa sababu baada ya kwenda kupimwa nilipokosa pesa ya kwenda kutibiwa, kwa hiyo nikawa nimebaki tu, sikupata msaada wa kwenda kupimwa na matibabu.
Watanzania wanakusikiliza na viongozi mbalimbali wanakusikiliza pia vile vile kupitia klipu hii ambayo tunazungumza hivi sasa. Una neno gani kwao la kuambia?
Ndiyo. Nilikuwa naomba Rais Samia anisaidie niweze kupata matibabu, niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, niweze kuendelea na biashara zangu na uchumi, niweze kusomesha hawa watoto. Na pia vile vile nilikuwa naomba msaada mwingine kwa ajili ya mtoto wangu wa kiume ambaye alioishia njiani shule aliyoacha kwa sababu ya matatizo yangu. Mimi naomba wananchi wanisaidie, naomba waweze kunichangia nipate hela ya matibabu. Kiukweli hali yangu ni mbaya kwa sasa hivi, kuanzia kiuchumi mpaka kiafya, hali yangu sio nzuri. Nilikuwa naomba msaada. Ndiyo.
Kwa mtu ambaye anahitaji kutuma chochote kitu, anaweza akakupata kwa njia zipi ama njia gani ni rahisi kwako kupata huo msaada?
Na kunipata hewani ni na namba mbili, moja ni 0750 60 30 29,
29 mwisho.
ambayo jina linatoka Nasma Waziri Omari,
Nasma Waziri Omari ni namba ambazo unazitumia wewe?
ambaye naitumia, na nyingine ambayo ni 0768
0768 07 75
07 75 37.
37. Jina linakuja nani?
Jina linakuja Ashura Huseni.
Ashura Huseni. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya mtoto wako.
Ndio.
Watoto wako hasa nani anawasimamia?
Kiukweli watoto niko nao. Huyu mkubwa ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto niliyoipata. Hawa wadogo ndo wapo wanaendelea na shule hivyo hivyo, yani kishida shida hivyo hivyo. Pale nitakapokuwa nimeomba kwa ndugu au kwa marafiki wakinitumia chochote kitu, basi ndo hivyo nawapa watoto wangu wanaenda shule. Ndio.
Na mume wako kwa sasa yeye ana mchango wote kwako, na umesema kwamba ni mgonjwa, na yeye yuko wapi na hali yake ikoje?
Ni mgonjwa wa tezi dume, na yeye naye alikuwa ni toka mwaka 2021 aliondoka kwenda kwa ndugu yake huko Tanga kwenda kupata matibabu. Kurudi nimepata mawasiliano naye juzi, kwa hiyo kati ya kesho anaweza akaingia, lakini hata kama atakuja hakuna msaada wowote kwa sababu hana uwezo wa kufanya kazi yoyote. Na upande wa ndugu ndo hivyo, hakuna ambaye anayesimamia, yani kusema kwamba kutoa msaada.